Ha, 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 ha. People power, our power, our power, people power. Njagala obakulisa mwenna abagenze emisinde gya Ssaabasajja Kabaka ffe gitusanze eno mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Bungereza. Kanewe challenge ku lw'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 70. Ngezeeko okola push-ups 70 nga nzidedicatingidde Kabaka wange. Bwe zigaana, Joel Lugujja okunyambako.
Wetuli, wetuli.
Okay.
Hello, what's good, my people? Of course, welcome back to our YouTube channel once again. My name is Mr. J and this is the International Blogger. And if you have not subscribed, please consider subscribing. So today we're going to be talking about top 5 richest celebrities in East Africa. We're going to see their ages, their net worth, and the countries that they come from. So if you have not subscribed, please make sure you subscribe, share, and also like. Ladies and gentlemen, number 1 is all the way from Uganda, Bobi Wine, who is actually a politician and also a long-time musician. So Bobi Wine is number 1, the richest musician, the richest celebrity in East Africa. He has a net worth of $9 million. That is the net worth of Bobi Wine. So the Bobi Wine is the richest celebrity in East Africa.
Batukuza batuyigiriza nti omuntu bw'afa tulina mwogerako birungi byereere. Oyo omuntu afudde ne bw'aba ng'abadde muntu mubi nnyo nnyo nnyo. Well, nze ndowooza kye kiseera tukyuseemu ku nkola, tulekerawo okulimbagana n'okwekiriranya. Omuntu omubi abeera muntu mubi, oba mufu oba mulamu, era tulina mwogerako ekyo kyennyini ekituufu, oba mulamu oba mufu. Abantu balina okuyiga okweyisa obulungi nga bakyali balamu, tusobole okuboogerako ebirungi nga bamaze okufa. That is real life.
Number 2 is Diamond Platnumz, all the way from Tanzania. He's actually 35 years old and is a musician and a businessman. So Diamond Platnumz is number 2. Yes, Diamond Platnumz is the number 2 with a net worth of $8.2 million. Yes, this man is a musician and also is a businessman. He owns media like Wasafi Media. He owns studio like Wasafi Studio. So this guy is actually very, very, very rich. Let's go straight to number 3, who is also from Uganda, Jose Chameleone, 45 years old. He is a musician, a long-time musician.
Ayi Mukama Katonda, gwe yatonda eggulu okutali mpagi, gwe alina obulamu bwa buli muntu yenna eyatondebwa ku nsi eno.
Yes, he has been singing for a very, very long time, a legend in music. And he has a net worth of $8 million.
Mukama Katonda, tukusaba essaala eno, nze n'abantu ffenna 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 abalumirirwa obulamu bwa Jose Chameleone, abantu bonna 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 abamanyi omugaso gwa Chameleone, abantu bonna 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 abayimiriddewo ku lwa Chameleone.
Yes, he is actually number 3 when it comes to the top 5 richest musician in East Africa.
Ayi Mukama, tukusaba embeera Jose Chameleone gy'alimu ogimutaasa agiveemu ku lw'obulungi bw'akoledde ensi eno, ku lw'obulungi bw'emikwano gye nga ffe, ku lw'obulungi bw'abantu abamwagala mu Uganda ne Bulaaya n'ewalala yonna. Ayi Mukama, tukusaba okwate ku Jose Chameleone omuwonye, addemu ayimirire, adde ku magulu ge abiri, addemu akakalabye emirimu Mukama Katonda gy'wamutuma okukola mu bulamu bw'ensi eno. Kino tukikusaba nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.
Let's go to number 4, Country 254, Akothee, all the way from Kenya, 45 years old, is also a musician and a businesswoman. This woman has been singing for a long time, And also has his own business, has his own farm. Yes. So Akothee is number 4 when it comes to top 5 richest celebrities in East Africa. And she has a net worth of $7.6 million. This is the net worth of Akothee, the money that he gets from his business and all that.
Together we shine bright as the sun, two hearts beating now as one. With every moment love's design, together we shine, we're having fun. Ooh, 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 ooh.
Ikivunjika manake mguu unakosa balance.
Last but not least is Professor Jay, all the way from Tanzania once again.
Kwa nikawekewa vyuma na screw.
He is also a long-time musician and a politician at age 49 years.
Hatari sana hiyo vitu sikie kwa mtu tu nje. Kwa sababu walivyokuwa wanafanya operation mimi nilikuwa nasikia, kwa sababu waliniambia kuna option tatu: waniue kabisa, yani wanichome sindano ya kulala kabisa, au wanipige nusu kaputi, au wanipige mguu mmoja.
Yes, at age 49 years old, Professor Jay has done a lot of things, and he actually have a net worth of $7.5 million. So that is the net worth of Professor Jay.
Mimi nikachagua mguu mmoja, lakini kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Adamu Isara, ni kaka yake Vanessa. Yeye alifariki pale Kairuki, alikuwa na uvimbe kwenye nyonyo hapa, akasema wampige nusu kaputi, wampige hiyo kuzima, akapitiliza kuamka tena. Kwa hiyo nikawa naogopa, na mimi nimetoka kuumwa, nikawa na wasiwasi kama afya yangu, moyo wangu hauko poa, sukari haiko poa, kila kitu hakiko poa. Kwa hiyo nikawaambia nipige ya mguu mmoja. Lakini wakati nimewekwa kwenye kitanda naandaliwa kwenda kufanyia operation, kuna madaktari watatu wakaja wakaniambia, bana wewe tunaona umechagua kufanyiwa ganzi ya mguu mmoja, lakini ganzi ya mguu mmoja wewe kwa sababu umepitia matatizo ya figo, inatumia mils nyingi sana za dawa, kwa hiyo itaathiri figo zako. Kwa hiyo sisi tunakushauri inatumia mils 40 hiyo ya kupata ganzi ya mguu mmoja. Kwa hiyo akaniambia tukupiga mgongoni ya spinal cord ambayo itaua huku kote, yenyewe inatumia mils 3 tu, kwa ni salama kwa figo zako. Kwa nikawaambia sawa, kwa sababu mmenishauri hivyo. Mimi mke wangu alinikataza nisifanye hiyo spinal cord kwa sababu yeye alijifungua kupitia operation. Hiyo sindano wanapigwa hata wamama wanaojifungua kwa operation, kwa sababu inaua huku chini kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo wakanipiga ile sindano, nikawa nawasikia sasa wanavyopambana na mguu wangu. Yaani mzee utazani ilikuwa gereji. Walivyokuwa wanagonga ka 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 ka, kwa hiyo nasikia kila kitu. Kuna daktari mmoja akaja kwa
Watu wangu wa Goma, mambo vipi? Naitwa Profesa J wa Mitulinga, mchawi wa rhymes, mti mkavu. Natumaini leo Mna enjoy sana pamoja katika usiku wa zamani na wasanii mbalimbali, ila nasikitika sitaweza kuwa pamoja na nyie kwa siku ya leo.
You guys for watching. Make sure you subscribe, make sure you like, make sure you share. Thank you so much for watching this amazing video. That is the list of top 5 richest celebrities in East Africa.
Natumaini Mungu akipenda tutakuwa pamoja mwezi wa 10 kupitia promota huyu huyu.
Thank you so much and see you on the next.
Nawatakia sherehe njema, usiku mwema.
Goodbye.